Ambie kwa ujumla mchezo ulikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, ni mechi nzuri ya majaribio. Kama nilivyosema kwamba tumekuja kuweka kama camp na kucheza mechi za majaribio. Hii mechi ya kwanza ya majaribio ilikuwa nzuri. Malindi timu nzuri, vijana wazuri. Wameonyesha upinzani. Sasa kuna kitu wametupatia kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo.
Katika michezo hii ya kirafiki malengo yenu yametimia kwa kiasi gani?
Mpaka itakapomalizika yote ukiniuliza ndio nitawapeni majibu yaliyo kamili. Sasa hivi mechi ya pili bado. Kwa hiyo mechi ya pili itakapofanyika tukija kwenye majumuisho ndio tutajua tumefaidika kiasi gani na ziara yetu na mechi hizi mbili.
Kwa wachezaji uwezo wao wamekufurahisha kwa namna gani?
Mpaka watapomaliza mechi ya pili, ile swali lako pia nitajibu yote kwa ujumla.
Mwalimu, boli haiwi mwisho hadi ifike?
Mpaka ifike mwisho.
Boli limetembea.
Nafikiri nyinyi ndio mtakuwa watazamaji ndio mtaona boli imetembea au haijatembea.
Mwalimu, leo tumeona baadhi ya wachezaji ambao hukuwahi kuwatumia katika michezo kadhaa ambayo umechukua majukumu, lakini leo umewatumia. Pengine umeonaje performance yao katika mchezo wa hii leo?
Performance ni nzuri. Lazima nimwambie kitu kimoja. Mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa na Simba ni mali ya Simba. Kwa hiyo ni lazima awajibike kuitumikia Simba. Kwa hiyo leo kuanza kuwaona kucheza ni sehemu ya wajibu wao, lazima awajibike kuitumikia Simba. Hiyo ndio kitu ambacho kiko wazi kabisa. Ukishasajiliwa Simba, ni mchezaji wa Simba, wakati wote utacheza.
Pengine katika mechi hizi mbili sasa za kirafiki, kuanzia na hii ya leo na ile ya tarehe 28 ambayo inafuata, mashabiki wa Simba na wadau wengine wa michezo watarajie kukiona kikosi cha Simba kikibadilika?
Kikosi Simba kubadilika ni kwamba hakuna mchezaji mpya aliyesajiliwa pale. Wote ni wale wale na ndio mali ya Simba. Kwa hiyo wote tujaribu kuwatumia ili tuone kesho na kesho kutwa ni nani anaweza kuanza kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wachezaji wote wa Simba watapata nafasi ya kuwakilisha Simba kwa sababu wamesajiliwa kuja kuitumikia Simba na ni wajibu wao kuitumikia Simba.
Mwalimu, tumeona Dejan sasa hivi anaonyesha confidence ya hali ya juu tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Ni kwa namna gani unajivunia huyu mchezaji, lakini pia nini ambacho unafanya ili kuhakikisha anaendelea kujiamini?
Hao ndio wakataji wachezaji wa Simba niliowaambia. Dejan ni mchezaji kati ya wachezaji waliosajiliwa na Simba. Kwa hiyo kuitumikia Simba sio jambo la ajabu.
Mwalimu, tulimwona Dejan na Okra wakati wanatoka kuna sintofahamu iliyotokea. Ilikuwa kitu gani?
Kwenye mpira vitu cha kawaida tu hicho kuzozana. Kama wewe pia sengine na baba chanja mapishana kidogo, afu mambo yanaendelea. Mambo ya mpira ni hayo kwamba unaotoka kwenye mpira umepata moto, kwa hiyo wamekusana kidogo, wameenda. Sio mbona umetoka hapa umeshikana mkono? Mbona ile mjaniuliza? Bana mpira mbona umeshikana mkono umeondoka? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Hakuna chochote, vitu vya kawaida sana.
Ngoja tukushukuru.
Na nyinyi mbarikiwe sana. Amani ya Bwana iwe nanyi.